Kimsingi kwanza nimefarajika kuwepo kwa hili shirika la Global Link of Education kwa sababu nakwenda kuona kwamba yale malengo yetu sisi kama viongozi wa elimu yanakwenda kufikiwa kwa muda mfupi sana. Kama tunavyofahamu sisi katika mkoa Mjini Magharibi ndio mkoa pekee ambao wenye wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha sita wakiwa na madaraja ambayo yanaweza kudahilika katika vyuo mbalimbali duniani. Sasa na wengi wao wanakuwa wanashindwa kutokana na njia moja au nyingine, hawana taaluma ya kutosha juu ya masuala haya ya udahili wa vyuo. Lakini kuwepo kwa Global Link tunaona kwamba zile changamoto za kutokuwa na taaluma ya kutosha kuhusiana na udahili wa vyuo mbalimbali nje ya Tanzania basi sasa inakwenda kuondoka. Na washauri wazazi wenzangu, walezi wenzangu kwamba tuchangamkie fursa hizi kwa vijana wetu, kwa sababu sisi watoto wa kwezi na wakulima zaidi uwekezaji wetu uko katika taaluma, elimu ambayo inaweza kusaidia uzalishaji mkubwa wa taifa. Kwa hiyo kimsingi mimi na waasa walezi waje hapa katika viwanja hivi vya maonesho haya ya Global Link Education ili waweze kupata elimu, waweze kufahamu kwamba mtoto wangu anakwenda kusoma nchi gani na anasomaje, na ili asome kozi gani anatakiwa aweje. Kwa hiyo hapa hiyo taaluma inapatikana kimsingi. Mwisho kabisa natoa wito kwa wanafunzi wetu wa form 6 ambao kama sikosei kwa mwaka huu katika mkoa wetu tuna wanafunzi kama 2113 wanatarajiwa kufanya mtihani mwezi wa tano wa kidato cha sita. Hichi ndio kipindi chake cha kufanya maandalizi ya kutosha ili kuweza kupata division 1 na 2 ikiwezekana, tusiwe na division 3, ili waweze kupata nafasi ya kuweza kujiunga na hivi vyuo. Naamini sana yale tuliokuwa tunaambiwa kwamba yajayo mema yanafurahisha, sasa tunasema kwamba yalowepo ni mema yanayofurahisha, kwa maana yashafika. Miundombinu inajengwa, lakini na wanafunzi sasa ni jukumu lao kuweza kuchangamkia fursa ili tuweze kufika pale ambapo viongozi wetu wanapakusudia. Asante sana.